Usipooa wakati inafaa uoe na kuolewa, utapitwa na wakati. Badala ufurahie, utaona jinsi wimbo za Prince Indah zitapigwa pale na Ohangla. Badala ucheze, unacheza kidogo, unasema ai ugogo. Badala ufanye mambo haya mapema, unangoja migongo inakataa, mambo inakuwa ngumu. Ama siku yenye unafanya watoto wako wamekuwa wakubwa, wakati mmesimama hapa wanasema now you can kiss the bride. Unaona aibu, unaona aibu ati watoto wataona, na ulipewa muda wa kufanya hayo ukangojea. Ama unaficha watoto. Unajua Waluhya wetu huwa wanaficha watoto siku ya harusi. Unaficha watoto wasione vile unafunga ndoa, kwa sababu ulikaa ukangoja. Sasa inaleta tena aibu badala ufurahie. Kuna wakati nilisimama hapa nikihubiri, nakumbuka vizuri, Father huyu na Kameti alinipa fursa na nikawaambia ya kwamba wakati mwingine fanya mambo wakati inafaa. Kuna huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa bidii, anatafuta kuishi kwa nyumba kubwa na alale kwa kitanda ya dhahabu, alafu na awe na anakula chakula kizuri. Sasa akafanya kazi, lakini sasa haku enjoy pesa yake. You know, life is a journey, enjoy it as you move. Acha kungoja ati oh, nitasijui nitafanya. No. Sasa wakati wenye amepata pesa ananunua mattress. Mattress ile nzuri na kitanda ni ya dhahabu. Naweza compare mattress ya Dr. Mattress. Pengine utapata moja leo kwa zawadi. Iko therapeutic. Mattress ya shilingi 500,000. Umewahi mattress ya shilingi 500,000? Oh, hamjawahi? Kuna mtu anauliza, ai, mattress ya shilingi 500,000 kwani inakuja na bibi? Mungu ni mwema. Akaamua amemaliza kazi sasa ako na pesa, anaamua kununua mattress na kitanda ya dhahabu. Na sijui shida ikawa nini, sasa hata usingizi hana. Hakuwa enjoy hiyo kitanda. Alikuwa anasema, oh, nitakula vizuri nikiwa nimemaliza shughuli zangu. Wakati tu anafika miaka hiyo ya kuanza kuenjoy, daktari anamwambia usikule hii, usikule hii, usikule hii. Mambo kama hayo. Ikiwa bado una muda, fanya mambo yako jinsi inavyotakikana kufanywa. Bure utachelewa. Acha niwafunze kizungu kidogo. Ambia mwenzako, later will always be late. There are things when you see them happen, they can only happen when someone is mad or in love. Na kwa sababu sisi sio wazimu, mambo haya yanatendeka kwa sababu ya upendo. Amen. Kuna mtu amewahi kusurprise? No, incidentally, siku hii ambayo tunafungisha hawa harusi, sijui ilichaguliwa aje, lakini ningependa kuuliza Viklin, unajua siku ya kuzaliwa ya Tony? Unajua? Anakaa ajui. Hata Wakristo hawajui. By the way, today is the birthday of Tony. Na anasema leo alitaka kumsurprise mke wake mwenye ajui siku yenye anazaliwa. Kwa hivyo nitaomba wanakwaya tumwimbie Tony happy birthday. Sawa, weka hiyo tone ili tutaendelea kutoka hapo. Ni sehemu ya mahubiri.
Hiyo wimbo ni sehemu ya mahubiri. Tupige makofi. Thank you so much. We wish you a happy birthday. Tunakutakia siku ya kuzaliwa iliyo njema. Kwa maisha wanasema na mtu mmoja anaitwa Mark Twain ya kwamba kuna siku mbili za muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Siku ya kuzaliwa na siku ya kujua ni kwa nini ulizaliwa. The day you were born and the day you find out why. Ya kwamba sio tu kuzaliwa, bali lazima ufahamu kuzaliwa kwako kuna sababu. Na sababu yenyewe yatokana na jinsi Mungu alivyokusudia uweko hapa duniani. Sababu moja ni kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Wakati mwingi tunapotayarisha ndoa, tunasahau tunatayarisha harusi na hatutayarishi maisha ya ndoa. We prepare for the wedding, but we don't prepare for the marriage. Tutatumia rasilimali, tutagharamika kutayarisha harusi, lakini hatutagharamika kutayarisha ndoa. Kwa sababu unaona jinsi tulivyo, naona Tony jinsi alivyovaa na Viklin pamoja na hawa wasimamizi wao ni maridadi sana. Na kusudi ya hiyo ni sherehe tu. Sasa maisha ya baada ya sherehe, hayo ndiyo maisha. Hayo ndiyo maisha. Hii ambayo tunarukaruka hapa, tutaenda kule nje, tutacheza, tutakula, hiyo ni ya leo. Lakini baada ya leo, Tony, things will be different. Eh? Mambo itakuwa different. Jinsi ulivyovaa hivi leo, umevaa ili tuone ulivyo maridadi, ulivyo maridadi. Lakini kutokea kesho, ukitaka ukivaa vile umevaa hivyo, unavaa kwa sababu yake, sio kwa sababu yetu. You don't dress to kill. You know, you can dress to kill us. No, dress to kill her. From tomorrow, you'll dress to kill her. Na ndiyo maana somo la pili limesema, nilipokuwa mdogo niliwaza kama mtoto, lakini kuanzia sasa ukomavu unatarajiwa. You'll be a different person in office and wherever you'll find yourself. Always be conscious that you're a married man. Viklin, you're a married woman. Ukitoka kwa nyumba jinsi umevaa, usiseme naenda ili wanione. No, vaa ili akuone. Mambo yote unayafanya na wewe pia chochote unafanya kwa sababu yake. That is what marriage is. Hapo sasa ndio ukomavu. Unajua unapoongea juu ya ukomavu, unajua ukomavu unakuja ukiwa unaacha mambo mengine, eh? Na hata maandiko yako sawa ya kwamba mtu atamwacha mama yake na baba yake, ataunganishwa na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Inamaanisha nini? Ukomavu unaanzia hapo. Unajitenga sasa na wazazi wako, nawe unaunganika na mwenzako wa ndoa, nao mnaanza kuishi maisha yenu. Ukomavu unaacha mambo mengine. Ya kwanza utoto na ujana. Ya pili unajitenga na wazazi. Sasa wewe sio Ya kwamba kwa in the right term of the word, not that you are not their children, you remain their child, but kuna mambo ambayo unayaacha. So unampa huyu concentration yako yote, na wewe unampa huyu mwenzako concentration yote. Wakristo, maisha yetu yamepangwa kwa misimu, na kuna mambo ukingojea sana utachelewa. Hapo kitambo nilipokuwa nasimamia vijana kwa jimbo hili, nilikuwa nawakumbusha, kwa kimombo nilikuwa nawaambia, later will always be late. If you wait for too long, you may be late. Mojawapo ni ndoa. Haifai ungoje sana ukisema kesho, kesho, kesho. Yafaa ufanye mambo wakati muda uko na fursa iko. Jinsi Tony alivyoamua. Watu wengi wanachukua muda kuamua. Maisha yetu yamepangwa na misimu ya miaka 25. Msimu wa kwanza ni mwaka 1 hadi 25, unaitwa msimu wa asubuhi. Unajiwekea misingi kwa maisha yako, unajielimisha, unajilea uwe na misingi bora, kwa sababu miaka hiyo ya asubuhi ukikosea itaathiri miaka hiyo nyingine, misimu hiyo ingine inayokuja. Kusoma, kulelewa vizuri na kufanya mambo hayo. Msimu wa pili ni mwaka wa 26 hadi 50. Wanasema ni msimu wa kazi na kuleta tofauti kwa maisha yako. Katika miaka hiyo inafaa uoe na upate watoto, uwalee na uwaelimishe hadi ya miaka 50. Ufanye kazi kwa bidii. Kama ni kununua gari, nunua, jenga hata gorofa ukiwa kati ya miaka hiyo, kwa sababu ukingoja utachelewa. Alafu miaka ya tatu inaitwa msimu wa kuacha au kuwa kielelezo, the legacy season. Hapo sasa utakuwa unafanya mambo ambayo hata ukikosa kuwa yatakuwa na yatakuzungumzia, kama kuandika kitabu, kupanda miti, kufanya mambo ambayo yataishi hata baada ya wewe kuondoka, hadi 75. Ikifika 75 na kuendelea inaitwa msimu wa mapumziko, sio wa kufa, wa mapumziko. Ukifika 75 inafaa upumzike. Na utapumzika aje ikiwa haukujiwekea misingi, haukufanya kazi, haukutoa kielelezo, you never left any legacy? How will you rest? Usipooa wakati inafaa uoe na kuolewa, utapitwa na wakati. Kwa mfano, ati unajenga gorofa ukiwa 60, unamaliza hivi na huwezi panda gorofa yenyewe. Ati unasema utanunua gari ukiwa miaka 60, macho inakataa. Sasa inabidi uandike driver. You will not enjoy. Msimu, maisha haya yamepangwa, lakini watu wengine hawajui, hawajipangi. Na ndiyo maana leo Tony amekuwa kielelezo kwetu ya kwamba ikiwa bado una muda, Tony is my age mate, ikiwa bado una muda, fanya mambo yako jinsi inavyotakikana kufanywa. Bure utachelewa. Acha niwafunze kizungu kidogo, ambia mwenzako, later will always be late. Hata ukipewa chai saa hizi ni moto na unasema kidogo tu niangalie kitu, utarudi imekuwa baridi. Things change so fast. If you wait, things will change. Things will change. Kuna picha ambayo huwa naona kwa WhatsApp. Kuna hao watu walifanya kazi maisha yao yote na bidii, wakakuwa na pesa nyingi kwa benki. Sasa wakasema kama Jumapili iliyopita, the rich fool, wakasema ya kwamba sasa wanataka kuenjoy mali yao, wakaenda tuseme Mombasa. Walipowekwa hivi kwa meli, badala wa enjoy the way maji iko, waguze maji, baada ya dakika 5 wamewekwa kwa meli, wanazungushwa, wakalala.
Hakuna enjoyment kwa sababu walikuwa wamekuwa wazee, usingizi inakuja haraka. Sasa wewe usipoenjoy maisha na kufanya mambo ukiwa kijana, unangoja uwe mzee, unaambiwa na Father Nakameti, Father, fungeni ndoa. Vile tu alianza na kusema tuwapongeze wale ambao hawajaamua, na wewe unangoja tu unasema nitafanya. Unaweza kosa kufanya, ama siku yenye unafanya watoto wako wamekuwa wakubwa, wakati mmesimama hapa wanasema now you can kiss the bride. Unaona aibu, unaona aibu ati watoto wataona, na ulipewa muda wa kufanya hayo ukangojea. Ama unaficha watoto. Unajua Waluhya wetu huwa wanaficha watoto siku ya harusi. Unaficha watoto wasione vile unafunga ndoa, kwa sababu ulikaa ukangoja. Sasa inaleta tena aibu, badala ufurahie. Badala ufurahie, utaona jinsi wimbo za Prince Indah zitapigwa pale na Ohangla. Badala ucheze, unacheza kidogo, unasema ai ugogo. Badala ufanye mambo haya mapema, unangoja, migongo inakataa, mambo inakuwa ngumu. Kuna wakati nilisimama hapa nikihubiri, nakumbuka vizuri, Father huyu Nakameti alinipa fursa na nikawaambia ya kwamba wakati mwingine fanya mambo wakati inafaa. Kuna huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa bidii, anatafuta kuishi kwa nyumba kubwa na alale kwa kitanda ya dhahabu, alafu na awe na anakula chakula kizuri. Sasa akafanya kazi, lakini sasa haku enjoy pesa yake. You know, life is a journey, enjoy it as you move. Acha kungoja ati oh, nitasijui nitafanya. No. Sasa wakati wenye amepata pesa ananunua mattress. Mattress ile nzuri na kitanda ni ya dhahabu. Naweza compare mattress ya Dr. Mattress. Pengine utapata moja leo kwa zawadi. Iko therapeutic. Mattress ya shilingi 500,000. Mmewahi mattress ya shilingi 500,000? Oh, hamjawahi? Kuna mtu anauliza, ai, mattress ya shilingi 500,000 kwani inakuja na bibi? Mungu ni mwema. Ya, akaamua amemaliza kazi sasa ako na pesa, anaamua kununua mattress na kitanda ya dhahabu. Na sijui shida ikawa nini, sasa hata usingizi hana. Hakuwa enjoy hiyo kitanda. Alikuwa anasema, oh, nitakula vizuri nikiwa nimemaliza shughuli zangu. Wakati tu anafika miaka hiyo ya kuanza kuenjoy, daktari anamwambia usikule hii, usikule hii, usikule hii. Mambo kama hayo. You wait to eat well when the appetite is not there, the body is weak, it cannot even digest some food, na ulipewa fursa ya kuenjoy au kuenjoy. Kwa hivyo ndoa ni kitu cha maana na tunadhamini ndoa. Kila kitu kinaanzia hapo, hata familia inaanzia kwa ndoa. Tusipokuwa na ndoa nzuri, pia tutakuwa na familia zisizo nzuri. Mwanzo wa ndoa nzuri ni hapa, kuja kanisani, kuhalalisha ndoa, kubarikiwa na kupewa mwelekeo na kanisa na jamii, ili tuwe na taifa nzuri. Everything begins there in the family. Everything. And everything even gets destroyed from the family. If we don't take care of our families, then we destroy even the community, the church, and the world. Because everything depends on the family. Kwa hivyo, ndiyo maana tunaanzia hapo. Misingi pia. Misingi ni muhimu. Wacha niwaambie hadithi moja. Kwa nini Yesu Kristo aliulizwa swali hili kwamba ni Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa jambo lolote lile? Wayahudi walidhamini sana ndoa. Na kabla mtu aingie kwa ndoa, kuna mambo kadha wa kadha ambayo ilifaa ifanyike. Kwanza, walidhamini ubikira, virginity, ya kwamba ingefaa msichana au mwanamwali abaki bikira na aolewe akiwa bikira, naye mwanaume haingefaa awe katika maisha ya uasherati. Inaanzia pale. Na ikiwa kwa bahati mbaya wangekuja pamoja na ipatikane ya kwamba msichana yule hakuwa bikira na huyu mwingine pia aliishi maisha ambayo haikuwa nzuri, ilifaa mahari irudishwe kama alikuwa amelipa, au yule mwanaume angelipa fine kama ingekuwa yeye. Na walikuwa na discipline ya juu sana ya kwamba ilifaa mwanamume awe makini sana na maisha yake, awe makini sana na maisha yake. Na mwanamume yeyote mwenye amelelewa vizuri haingefaa amuoe yule mwanamke ambaye pengine aliishi maisha ya ukahaba au usherati, kwa sababu ingeathiri ndoa yake baadaye. Ingeathiri ndoa yake baadaye. Wengi wanasema, everyone has a past, so we can make our future different. But it is very hard, kwa sababu misingi ni kitu cha maana. Kwa sababu ikiwa mtu ana tabia fulani, akiingia kwa ndoa, tabia hiyo itaathiri ndoa. Na ndio maana tutakuwa na mambo ya utengano, divorce, because of the background, the way people are brought up. Pia katika Wayahudi ilifaa mwanamume asimuoe mke au mke asiolewe kwa mume ambaye hajalelewa kisheria, yani kumcha Mungu, kwa sababu itaathiri ndoa baadaye, ana misingi. Na it is against this background ndio maana Yesu Kristo anajaribu kuambia ya kwamba haifai, haifai. Na akawakumbusha ya kwamba hamjasoma ya kwamba Mungu aliwaumba mme na mke, na akaendelea kuwafunza. Lakini tena ukiendelea kusoma katika maandiko haya unaambiwa pale chini ya kwamba wanamuuliza tena Kristo ya kwamba Musa aliwaruhusu, lakini Yesu Kristo anawaambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio Musa alifanya vitu kama hivyo. Wakristo wapendwa, tujilee vizuri, tujilee vizuri, kwa sababu mambo ambayo tuwaweza kufanya kabla ya ndoa yanaweza leta utengano. Nafanya kitu inaitwa root cause analysis. Mambo haya yanakuja kwa nini? Ukiangalia ndoa hazidumu ni kwa sababu ya malezi. Watu wanaingia kwa ndoa kwa sababu ambazo hazifai. Mtu anaingia kwa ndoa pengine kwa sababu ameona pesa. Unajua hiyo ni sababu ingine inaitwa flimsy reason. Ni sababu ingine ambayo pia usipochunga itamaliza ndoa. Watu wengi wanaoleka, na sisi kama wazazi tunawaambia watoto wetu, oleka kwa hiyo familia, sitaki hapa mtu maskini. Wazazi, mtoto wa nani alitengeneza mali ndio wako aoleke huko kukiwa na pesa? Watu ikiwa wanapendana, wacha waoane alafu watengeneze pesa pamoja. Hii mambo ya kuenda pahali kuna pesa ndio inaleta hata shida nyingi. Unajua kwa nini? Ikiwa umeolewa kwa familia kwa sababu ya pesa, hiyo pesa ikiisha pia ndoa imeisha. I'm not cheating you. Hiyo ndio, hapo ndio ndoa inaisha. Lakini ikiwa umeolewa ama umeoa kwa sababu nzuri na mwafaka, mtengeneze mali pamoja, kuna high percentage hiyo ndoa itakaa na itadumu. That is according to research. Siongei tu mambo yangu. Hata sisi wenyewe tumeona.
Mungu ni mwema. Tuwe na sababu. Na Tony, today wewe na Vicline mnapeanwa ili muishi pamoja. Wholesomely, wholesomely. Sio kwa sababu fulani moja au nyingine. Na shida na raha, mtaona jinsi mtakavyohojiwa. Unajua wakati watu wanachumbiana wanaona tu mazuri, and that is also, anyway, it is good, is a process towards. Wakati watu wanachumbiana, unajua wanaona tu mazuri. Now when people get into marriage, hasa mazuri na mabaya yote inakuja kama package. Tony, you are going to take Vicline not with the goodness yenye ulikuwa unaona. Continue calling her babe. Muite babe. Usiseme kwa sababu sasa mmeanza kuishi na unaanza kuambia watu badala vile tu ulikuwa unawaambia hey, my babe. Sasa unaanza kuambia mama wa kwangu. Una change jina, mambo yanabadilika. Unaingia katika ndoa sasa na zile weakness zenye hukuwaiona. Unajua wakati mnachumbiana mambo ni mazuri, maua hata ni ile ya pesa. Umeona si ya maua kama hii, wameunda pesa ndio wanapeana. Continue. Kwa sababu utaona mabaya na mazuri, sasa unachukua yote. The same to Vicline. Yale mazuri uliona, pengine sasa mnapoanza kuishi vizuri kwa ndoa, hautayaona tu mazuri, pia mabaya yatakuwako. Na kitu ambacho kitawaweka pamoja ni upendo. Upendo uliovalishwa uvumilivu. Upendo ambao hauna uchoyo, selfishness. So you become selfless. Kwa sababu hiyo inaitwa it spices love. Msamaha ni daraja ambayo kila mmoja wetu atahitaji. Ndoa bila msamaha, yaani ninyi ni watu ambao mna mapungufu, lakini mmekuja pamoja ili mpunguze mapungufu yenu. Msamaha, maelewano, mambo yote mfanye pamoja. You must be one in everything, according to the letters of Paul. You must be joined with one reason, not different reasons, because that one will destroy your marriage. Hiyo itaharibu ndoa yenu. Na leo tumefika hapa kuwaombea na kuwabariki, kwa sababu hayo yote ninayoyasema yatawezekana ikiwa mna Mungu katika maisha yenu. Everything is possible with God. That is why we are here. We can do everything as men and women, but we have limits. But where our limits reach, that's where God starts. Tuwe tunakuja pamoja kanisani, tunasali pamoja, na mambo yote tunafanya pamoja. Na hayo yote yatawezekana ikiwa kweli sisi tuko na juhudi. Yeah, we must be intentional about it. The way you intended to come here and offer yourselves before God, continue that way. God will sustain you. You need sustenance. Mimi nafanya mambo ya sustainability. Mambo yanayodumu, sio tu mambo ya leo na kesho yamesahaulika. Kwa sababu ikiwa ni hivyo, sasa hata tumekuja hapa nini kama hamtadumu? Sababu yetu ya kuja hapa ni nini? So you must sustain it. And one way of sustaining this is through prayer and involving God. And also involving your close friends. Close friends. Sasa leo hawa wawili wametoka soko. Wamefanya nini? Hata sisi wenye tumekuja basi tumeona. Tony, leo utavalishwa pete. Vicline, pete. Isifike mahali, kuna mahali unaenda na unaitoa. Utajua tu uko mahali pabaya.
Now you are going to make a commitment. Usiogope kuenda popote na pete, kwa sababu hao wenye wako, hao wenye wanakuona bila pete pia wanaona kumbe huyu hajachukuliwa. No, na sisi tunajua umechukuliwa. So hiyo pete iwe kila wakati kwa mkono, usiwahi toa. Usione aibu kuambia mtu akikuja na kuambia alafu sasa, na unasema yeah. Tony, unamkambia tu, no, I'm taken. You can now see. I'm taken. You can see. Siogope. Vacuum the same, eh? Yaani leo mnavaishwa vazi. Sasa hapo ndio ukomavu. Mmeacha ya utoto, mmechukua ya utu uzima na ukomavu. Mungu awabariki sana. Vile nilianza kwa kusema mambo mengine tunayafanya tu kwa sababu ya upendo au pengine tuko wazimu, lakini kwa sababu sisi sio wazimu tuliyafanya kwa upendo. Unaona jinsi mapadri walifika hapa. Imagine all these priests are praying for you. Wengine hata wamepanda ndege kufika hapa. Tumegharamika. Father Abraham ameniambia amekuwa Mombasa leo asubuhi, naona yuko hapa. Mimi nami nilifika siku ingine hiyo. Unajua mimi nawakilisha watu wa diaspora. Tony ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Naona hawa marafiki wote hawa na ndugu zangu na dada walioko hapa. Asanteni sana. We are praying for you and we wish you well. May God bless you all.